Kule Sasimwani kwenye mpaka wa kaunti za Nakuru na Narok. Francis Ledama alitoweka Disemba mwaka 2024 baada ya maafisa wa huduma ya misitu kumpata ndani ya msitu wa Mau akikata mti pamoja na wenzake na baadaye kudaiwa kutoroka na kuanguka kwenye mto huo. Mwili wa Ledama uliopolewa jana, ambapo maafisa wa DCI wataendelea kufanya uchunguzi zaidi kuhusiana na kisa hicho.
Vijana wawili ambayo walikuwa wanatafuta miti ya kujenga kadaki ya ng'ombe hapa mtoni, ndipo walikutwa na maafisa wa Kenya Forest Service KFS. Sasa vijana walipowaona, mmoja yao ambaye ni Francis Ledama akatoroka kupitia mtoni pale akikimbishwa na askari mmoja wa KFS. Na sasa kutoka siku hiyo tarehe 17 huyo kijana tukampoteza, hatukumpata. Tumemtafuta kila mahali hatumpati mpaka siku ya jana ambaye wachungaji ambaye walikuja kuleta ng'ombe hapa mtoni waliweza kuja kutembea hapa na wakamuona na wakatuarifu. Hii ni kilio ya jamii ambaye ni tabu ambayo tumepata tangu wakati KFS walipofahamia kijiji chetu cha Sasimwani.
Kwa hivyo sisi kilio chetu tunataka kana kwamba tupewe haki yetu, familia inataka haki yao, waweze kupewa haki yao, ama serikali iweze kuangalia kwamba hii jamii imepata haki yao. Kwa sisi kama jamii wa Ogiek tunalia haki yetu, turudishie makao yetu, nasi tukae na amani kama Wakenya wengine wote. Sasa watoto wetu hawako shule, sisi hatuna mahali ambao tunaita nyumbani.
Sio vizuri kama jamii wanataabika. Manake kama tungekuwa hapa kwetu hatungepata changamoto kama hii, kwa sababu KFS hawangekuwa hapa. Sasa hawa maaskari wametupatia shida kubwa. Hii ni nafikiri ni mtoto wa tatu kupoteza tangu mwaka wa 2023 walipotufurusha. Kuna mwingine pia aliaga mtoni tu, aliangukia maji akitoka kutafuta chakula mwaka huu wa 2023. Na tunaomba serikali, kwa sababu sisi hapa ni kwetu, ni ardhi moja tu ambayo tuko naye, ardhi ya mababu yetu, na ni hapa Sasimwani.
Naam, upelelezi umeanzishwa.